Mheshimiwa Tauhida Gallos Cassian atafuatiwa na Mheshimiwa Jerry William Silaa. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kumpongeza kiongozi wetu mkuu na jemedari Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuifanya Tanzania isonge mbele na ipate maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nimshukuru Waziri Mkuu na kumpongeza kulifanya jambo hili kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kuweza kulifikisha hapa lilipo. Namna ambavyo amelisimamia na kuweza kushauri wataalamu wote kwa ujumla pamoja na rais wetu, ametutendea haki kama Watanzania. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii ya kipekee kuishukuru timu nzima iliyoweza kuishauri serikali, hususan wanasheria wetu kutoka wizara na kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza nikiwa ndani ya bunge lako tukufu nikishuhudia mkataba huu ukija kwa uwazi zaidi. Mheshimiwa Spika, ifike wakati kama Watanzania tutambue wapi tunatoka na wapi tunakwenda. Namna ambavyo mkataba huu umeletwa ndani ya bunge ni makubaliano ya wazi yasiyojificha. Na kuna muda tuchukue kuwapongeza watu ambao wanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri, umefanya kazi vizuri, umeweka uzalendo mbele, umeitendea haki taifa la Tanzania. Timu yako tumefanya nayo kazi kwa kuuliza swali moja moja. Mimi binafsi nimemtafuta kati ya timu ya mtu mmoja ambaye alikuwemo kuhusika na hili, nikajiridhisha mwenyewe na hichi kinachoendelea. Wamefanya kazi kwa uchambuzi wa kina, hoja zote za Watanzania wamezizingatia, hata zilizokuwa zikipita ndani ya mitandao. Hata na mimi kama mbunge mwakilishi wa wananchi ndani ya bunge hili, kuna maeneo na vipengele nilikuwa na vihisia kwamba haviko sawa, lakini nichukue fursa hii kuambia wananchi wa Tanzania waondoshe hofu. Serikali yao iko makini, viongozi wao wako makini, bunge liko makini, waziri mkuu yuko makini, spika yuko makini. Imefanywa kazi hii kwa umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, hizi zote ripoti zimepitiwa kupitia kamati zako za bunge. Kamati zimejiridhisha, na sie tuliokuwa hatumo ndani ya kamati tumeyatafuta na tumejiridhisha kuona makubaliano haya hayana chembe ya shaka. Kuna maneno yanayozungumzwa kwamba huu ni mkataba. Watanzania, ifike wakati tuamke, tujue hizi kelele zinatoka wapi. Hakuna vita vikubwa duniani kama vita vya uchumi. Hakuna kitu kikubwa duniani kama kitu cha kupiga hatua ya maendeleo. Siku zote hata maendeleo ya mtu binafsi yeye mwenyewe lazima apate vita. Atapata vita kwa marafiki zake, atapata vita kwa majirani zake, atapata vita kwa watu waliomzunguka. Hii vita tuliokuwa nayo ni Tanzania ya kusonga mbele. Ifike wakati wa Tanzania mwajue kwamba maamuzi yanayotolewa ni maamuzi ambayo ni kwa maslahi ya nchi, ni si kwa maslahi ya mtu. Haiwezekani zaidi ya wabunge 300 na tuko ndani ya bunge tuone kwamba kitu hichi kinachoenda kufanyika kama ni cha ovyo tukakirizia. Hicho kitu hakiwezekani abadan. Na mimi niliyesimama hapa ni mbunge wa CCM, nitasema kweli daima. Kwenye hili wamefanya haki, wametutendea haki, wanasheria wametutendea haki katika jambo hili. Mheshimiwa Spika, kuna vipengele zaidi ya vipengele 8 ndani ya makubaliano haya Watanzania wanavizungumza. Hofu yao ni jambo ambalo linatufuata sisi tufanye utekelezaji wa kina. Watanzania tunawapongeza. Hofu yenu imetufanya tuwe na bidii ya kufanya kazi hii kwa kina na uaminifu. Hofu yenu imetujengea uimara wa kufanya kazi hii kwa uangalifu mkubwa. Tuwaahidi kama mlivyotupa ridhaa ya kukuwakilisheni ndani ya nyumba hii, tunahakikisha tutawatendea haki.
Ondosheni hofu, kazi hii inaenda kufanyika kwa uweledi mkubwa. Mheshimiwa Spika, nije kwenye swala la ubaguzi. Mheshimiwa Spika, wakati huu tuliokuwa nao, ukimwona Mtanzania hususan mwenye uongozi anayeongoza watu anatamka kauli ya ubaguzi, tunamshangaa sana. Mheshimiwa Spika, mimi niliyesimama hapa naitwa Tauhida Galos Nyimbo. Nyimbo ni mtu wa Songea, baba yangu ni mtu wa Songea, mama yangu ni Mzaramo. Mheshimiwa Spika, mimi nimezaliwa Zanzibar na mbunge kutoka Zanzibar. Leo tukisimama wa Tanzania tunaanza kubaguana, hatutofika, na dhambi ya ubaguzi ni kubwa. Nilitegemea kiongozi ndani ya Tanzania utakuja na hoja za msingi. Serikali yetu haikatai kukosolewa. Makosa ambayo tunayakosoa inafanya uboreshaji zaidi. Nilitegemea kumuona kiongozi anayeongoza watu anahubiri amani na umoja na mshikamano. Kwenye ambapo anapoona kuna makoseo anapaswa kurekebisha hayo makoseo. Leo ninajishangaa kiongozi wa siasa anapoleta ubaguzi ndani ya chama chake, naibu katibu mkuu anotoka Zanzibar, ninajiuliza anajifikiria vipi? Ana sehemu hata ya kuchangia kapata maamuzi ndani ya hivyo vikao vyao? Mheshimiwa Spika, leo Zanzibar katika sehemu ambayo ilikuwa kwa muda mrefu inakusanya mapato ZRB, msimamizi wake anatoka bara, hakuna kelele, hakuna zogo, na mapato yanakusanywa vizuri. Mheshimiwa Spika, ndani ya utawala wa ZBC Zanzibar, mkurugenzi mmoja anatoka bara, alishawahi kuwa NEC katika nafasi ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi ni mkurugenzi ZBC. Tunataka Tanzania hiyo ya kutoka Songea mpaka Makunduchi. Hii ni Tanzania. Tunataka wabunge tufike wakati tutamani kumuona mtu anayetoka hapa ndani ya jengo hili anakuwa pia ni rais wa Zanzibar kutoka bara. Tuipelekeni Tanzania huko, tuionesheni katiba yetu na kuiboresha, tuhakikishe Tanzania inakuwa moja, watu wa Tanzania wanakuwa wamoja. Itikadi za kisiasa tusivunje Tanzania, itikadi ya kisiasa isimvunje mama Tanzania.
Taarifa.
Upendo wetu ndio umoja wetu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Ngoja, taarifa.
Asante sana.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja azimio hili 100%. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.